Maskini ya Mungu. Leo inaniuma kweli yani.
Kwa leo mnaaibika tena.
Vibaya mno. Yani leo Azam anatukanda. Haki ya Mungu. Tena hiyo mechi nikiiona kwenye nani za kubeti zile, mimi naishi nayo. Mazima.
Shatoa kodi nyingine. Islamu anasema ni mwenyekiti ambaye ameweza kusema Saido anacheza kama bibi harusi. Lakini pia amesema Inoki Nonga Baka yeye ni mchezaji ambaye anaihujumu, lakini pia amewaomba viongozi kwamba waweze kumuondosha katika kikosi kwenye dirisha kubwa la usajili. Wewe kama mshabiki unaona hii kauli na mantiki au ni kauli ambayo haikupaswa kuweza kuzungumzwa na kiongozi?
Yaani hao wachezaji mimi nishasema sana. Na hao wachezaji ndio wamesababisha mimi nikaonekana muasi. Mtu wa kwanza kumsema hadi mimi nikaonekana ni muasi ni Inonga. Nikaa nasema Inonga anacheza na majukumu. Maskini ya Mungu. Leo inaniuma kweli yani.
Kwa leo mnaaibika tena.
Vibaya mno. Yaani leo Azam anatukanda. Haki ya Mungu. Tena hiyo mechi nikiiona kwenye nani za kubeti zile, mimi naishi nayo. Mazima.
Shatoa kodi nyingine.
Yaani mazima mimi namchukua Yanga, namchukua Azam, natia laki yangu. Amna hapo 500,000 sikosi, maisha yanaenda. Mimi nikose hela kizembe. Uzalendo baadaye, hela kwanza.
Pengine leo hii ndo ile nafasi ya kocha kuweza kutoa lile takwimu tamko, kwa sababu kumekuwa na tetesi wa wale mashabiki ambao wapo karibu sana na viongozi wameshaanza kumwaga kocha. Wewe unafikiri tayari leo hii Simba ikipoteza matokeo huenda kocha ikawa ndo mkono wa kwaheri, kwa sababu anasema Simba kwenye ligi kuu yeye haoni kama nafasi ya kuweza kutengeneza CV yake itakuwepo. Yeye malengo yake yalikuwa katika michuano ya klabu bingwa.
Kocha Benchika wanamzalilisha sana.
Wanamzalilisha Simba wachezaji.
Wanamzalilisha sana wachezaji. Unajua mimi na watu ambao na uwezo wa kuwazungumzia na wajua vizuri ni wachezaji. Kwa sababu ndo nawaona. Viongozi anaoendelea ndani mimi siyajui. Sina uwezo wa kumzungumzia kiongozi yoyote mimi Mchome. Ila wachezaji na uwezo wa kuwazungumzia kwa sababu sinawaona.
Unaona uwanjani.
Viongozi waliosajili wale wachezaji wamemwangusha Benchika. Wachezaji nao pia wanamwangusha Benchika kwa sababu gani? Yaani kuna nafasi wanakosa hadi unajiuliza sasa kocha pale analaumiwa nini? Nyie mnataka Simba kocha wa aina gani? Sajilini wachezaji wazuri viongozi. Wachezaji waliopo hawana quality.
Hawana?
Quality, yani aliye benchi na anayeingia hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha mchezo. Unajua mabadiliko ya mchezo ni yapi? Anayetoka anayeingia basi ascore goli au magoli yaongezeke. Hapo tunasema mchezo umebadilika, ilikuwa 1-1, sasa hivi ni 2-0 au 2-3 au 2-1, unanielewa? Wale walioingia wamefanyaje? Wamebadili mchezo. Lakini mchezo kama mchezo unakuwa tu una speed, una speed, una speed, dakika zimeisha, mmeliwa. Dakika zimeisha bila bila. Kwa mimi nadhani wasajili wachezaji tu wengine, msimu bana soa kwetu, na msimu ujao pia soa kwetu, na msimu ujao tena soa kwetu.
Kwa hiyo ni mara ngapi mfululizo?
Yanga anachukua mara 7.
Mara
7 akikosa sana mara 6.
zaidi ya nyinyi mara 4 mfululizo.
Zaidi kwa sababu gani? Yanga anaboresha. Kipindi sisi tunagombana, Yanga anaboresha uchumi wake. Hivyo hadi wanasajiliwa kina Jobe, kina Bakasali, wachezaji wazuri hawapo. Wapo, tatizo income. Unaenda kugusa sehemu na mbana huyo bilioni 1, milioni 900. Unaambia kuna yule alimkaba Ronaldo 2002 milioni 20, milioni 30. Bora huyu.
Tuletee.
Tuletee huyu wa milioni 30. Kwa shida ndio iko hapo. Kwa by the way, bado sijaona nafasi hata ya msimu ujao wa Simba kuchukua ubingwa, bado sijaona.
Kitu ambacho kinawashangaza mashabiki wengi au wadau wengi wa soka, wanasema wadau wa mashabiki na wanachama wa Simba hamna msimamo. Wapo ambao wanaulaumu uongozi, wapo ambao wanamlaumu mwekezaji, wengine mnawalaumu wachezaji pamoja na kocha. Kipi ambacho wewe kama Mchome Mr. VAR ambao una jicho la pili ambacho nahisi pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ndo mzizi, ndo chanzo cha haya matatizo yote ambayo yanatokea sasa?
Mimi naona tatizo kubwa ni wachezaji hawajitumi.
Wachezaji?
Wachezaji hawajitumi. Yaani wachezaji wa Simba ni wavivu, cha kwanza. Tatizo la pili, viongozi kuanzisha ile system ya kama Manchester City, Barcelona, Madrid, wachezaji wakae manyumbani. Hilo nalo kwangu pia naona ni tatizo. Unajua wachezaji wakikaa manyumbani Wanakuwa wanafanya vitu vingi sana vyenye kuathiri fitness miili yao, vyenye kuwachosha.
Mwili.
Kwa mimi nadhani ili kutatua hili tatizo, cha kwanza wawatoe wachezaji waweke kambi. Cha kwanza kabisa, hili tatizo walikuwa nalo Yanga. Hatua ya kwanza walioifanya wananchi, walichukua wachezaji wakawafungia Victown. Cha kwanza. Alafu cha pili ndio wakaanza kumleta Nabi. Nabi amekuta wachezaji wako Victown, unajua. Wakaleta akina nani, akina nani wako Victown. Kwa hiyo cha kwanza mimi nadhani kuinusuru Simba, wawatoe wachezaji magetoni. Kama viongozi wangu mnanisikia, watoeni wachezaji magetoni, wawekeni kambi. Mwafungie, mnaangalia wanalala saa ngapi, wanakula saa ngapi, wanakunywa nini, wanafanya mazoezi ya aina gani.
Wanakunywa nini?
Ya, kwa sababu unajua kuna watu wanakaa magetoni, sengine anacheza PS hadi asubuhi, hadi saa 10, inabidi saa 2 asubuhi aje kwenye mazoezi, anakuja amechoka. Ushanisoma. Kwa hiyo watoe wachezaji magetoni, wawalete kambini, wakae sehemu moja, wawapangie kama ni hoteli au ni hostel zile, wachezaji wakae sehemu moja, basi itakuwa ni miongoni mwa chachu ya kuikomboa hii timu. Lakini otherwise wakiendelea na mfumo wao huu, hata umlete Ronaldo aje Bongo, Bongo kuna pisi. Hata umlete Ronaldo yule yuko fiti, ukimleta Bongo, Bongo kuna pisi zinatoka Dodoma hapo, kuna pisi zinatoka Singidani kule kwenye bawa Singidadi kule. Oya, kuna vyuma vimesimama, kuna Wanyaturu, kuna Warangi. Utasema watu hawaendi choni, wako daa. Alafu kuna wanawake ambao wanaonekana usiku tu, mchana huwa hao ni jua linawaunguza. Sasa unapomruhusu mchezaji akae kwenye jamii kama ile, yeye ni nani ashindane na shetani?
Ashindane.
Na shetani, yeye ni nani amshinde shetani? Kwa hiyo
Mchezaji yupo kazini, shetani kazini.
kila mmoja yuko kazini. Kwa hiyo mimi nadhani kuwaokoa na kuokoa timu, hatua ya kwanza waweke kambini. Hatua ya kwanza wafungiwe kambini, alafu hatua ya pili ndo wapitishe panga sasa, wawalete wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kuwa control.
Wafungiwe hao.
Unajua pale Simba kuna wachezaji wanajicontrol wenyewe.
Kuna wachezaji
Wanajicontrol wenyewe.
unamaanisha nini?
Chama anajicontrol mwenyewe, Saido anajicontrol mwenyewe, kina Shomari. Wachezaji wa Simba wanajicontrol wenyewe.
Hapangiwi cha kufanya.
Hapangiwi cha kufanya, utampangia nini? Kwa watoe wale wachezaji, wawalete wachezaji ambao wana uwezo wa kuwa control. Inaweza ikarudi. Otherwise watatupiga sana, kwa sababu sisi tutasema.
Mabango yatawekwa sana.
Mabango atawekwa sana. Kina Alikamwe watatusema sana, tunaumia.
Mwisho kabisa kwenye hili wiki kumekuwa na clip moja ambayo inamuonesha kiongozi ambaye anahusika na matawi yote ya Dar es Salaam, anasema ni mwenyekiti ambaye ameweza kusema Saido anacheza kama bibi harusi, lakini pia amesema Inoki Nonga Baka yeye ni mchezaji ambaye anaihujumu, lakini pia amewaomba viongozi kwamba waweze kumuondosha katika kikosi kwenye dirisha kubwa la usajili. Wewe kama mshabiki unaona hii kauli na mantiki au ni kauli ambayo haikupaswa kuweza kuzungumzwa na kiongozi?
Yaani hao wachezaji mimi nishasema sana. Na hao wachezaji ndio wamesababisha mimi nikaonekana muasi. Mtu wa kwanza kumsema hadi mimi nikaonekana ni muasi ni Inonga. Nikaa nasema Inonga anacheza na majukwaa, Inonga anacheza kibisho sana, Inonga ajitumi jamani. Nikaonekana nimetumwa na Yanga kuichafua Simba. Nikaja kumsema Saido. Saido age imeenda. Age go. Yule pale kama ana 38 ya mpira, live ana 45, ana 48. Anapaka bleach lakini bado mvi inaonekana. Ogopa hadi bleach inadunda. Umri umeenda, anacheza ameinama, akili haifunguki tena. Muacheni, hawatusikilize. Hadi hao wazee wamekuja kusema ndo wanaanza kutuelewa. Lakini by the way, njia pekee ya kuikomboa Simba ni sisi kuzungumza. Tuzungumze wana Simba, tuzungumze. Tusipigane, tusilete fujo, tusitukane. Tuzungumze tu. Viongozi wanapata interview zetu na naamini watazifanyia kazi. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Yanga bingwa.
Yanga
Bingwa. Kwa hiyo tutatakiwa kukifanya, tuwakabidhi kombe lao mapema, waandae parade, tufikirie vitu vingine.
Hivi uliona ile parade ya mwaka jana?
Nimeiona, ndio maana nimewaambia kabisa bana, masuala ya kwanza kuingia uwanjani tunawapigia makofi tuyaache. Tuwape kombe lao mapema, waandae parade yao, wamalize, Watupe muda wa kusajili. Ndio malengo yangu nilikuwa nataka.
Hivi unahisi wataboresha kwenye kile ambacho walikifanya katika msimu uliopita wakati wanashangilia ubingwa, au kitakuwa mara mbili ya kile ambacho walikifanya?
Yaani walivyosema wananchi, mara hii itakuwa ni mara 10, sio mara mbili, mara 10 ya lile parade. Kwa sababu mabango angalau tu mabango walivyofanya. Je, parade itakuwaje? Lakini wangewapa mapema haya mambo yakaisha.
Huenda msimu tukashuhudia na mabango ya ubingwa.
Kabisa, mabango ya ubingwa zakawekwa. Yaani waache tu, yaani mimi nishawaambia, wampe tu Yanga kombe. Anayemtaka amfuate uwanjani ili amalize parade mapema, vurugu zipungue, tupate na sisi muda wa kuzungumza aina ya wachezaji tunawahitaji.
Lakini timu za mwisho kule nani ambaye atashuka daraja na nani atapanda, utafanyaje sasa?
Sasa utafanyaje? Si nao wanaoshuka daraja wabaki wanapambania nafasi zao, kwa sababu hamna timu yenye uwezo wa kumzuia Yanga sasa hivi. JKT wamemchezesha kwenye matope. Wadhani kuna timu nyingine Yanga atapeleka timu kwenye matope tena? Haiwezekani, atapelekwa kwenye pichi ilonyoka ndio minara itaanza kusoma.
Gwede amezaliwa upya.
Agwede wa moto kudadadeki. Hatari hao Yanga. Hao Yanga hao. Sema ndio hivyo hatuwezi.
Asiyefaa kafaa.
Sema ndio hivyo, kuhama timu ni dhambi, lakini ingekuwa inaruhusiwa, mbona mtu unahama tu fresh unaifuata furaha.
Watu wanahama huko social team.
Sasa mimi kuhama Simba ndio hivyo siwezi. Ila kiukweli Yanga ina deserve kabisa Tanzania nzima kuishabikia. Sasa mimi kuhama Simba ndo siwezi.
Unakiona kiwango cha Gwede kikiendelea kuimarika?
Ilikuwa ni swala la muda. Unajua Yanga watakuforce tu ingie kwenye mfumo hata kama wewe ni mchezaji wa kawaida. Kwa Gwede ataimarika na ataimarika zaidi na atakuwa ni mchezaji wa kutegemewa sana pale Yanga.
Fred Michael naye huwezi kumzungumzia?
Fred Michael ni forward mzuri kwa sababu mpaka leo ni top scorer wa ligi ya Zambia na kuna uwezekano hadi ligi inaisha enda kaongoza kwa magoli. Shida ya Fred Michael anacheza na nani? Behind the scene yuko nani? Haya, Fred Michael anawajua majini, anawajua waganga. Hiyo ndio kinachomkwamisha. Sasa kama yeye ni mlokole, hivi vitu vitamkwamisha sana Bongo. Wamsajilie wachezaji wazuri, wampe na waganga wamsaidie. Fred Michael ana kitu, anaweza akaifikisha Simba mbali.
Mwisho kabisa Mchome, nipe wachezaji watano ambao pasipo kupepesa macho kwenye dirisha kubwa la usajili panga liweze kuwapitia.
Mechi ya kwanza ambaye natamani aachwe kabisa, natamani kabisa na akiachwa mimi nashangilia, Chama. Chama.
Roho ya timu.
Chama anaigawa sana timu. Chama apigwe chini. Wa pili apigwe chini Saido. Apigwe chini pale kati sasa. Pale kati.
Pale kati, ehe.
Pale ndo pagumu. Pale kati bwana, huyu Baba Kasari wamwache.
Wamwache.
Wamwache, hamna kazi mule.
Msajili hajafanya kazi.
Haja kliki, wamwache Bakasari. Alafu warudi nyuma wamwache Shomari Kapombe na Inonga.
Kwisha kazi.
Kusha kazi. Wakivunja hao watu wakamchukua Onana, Onana yule wakimweka kambini wakamfungia, si mademu atakuwa apati mademu. Kwa atakuwa kiwango kitaongezeka.
Tatizo la Onana ni mademu.
Mademu wanamuua. Mimi nakwambia mademu wanamuua Onana. Kwa mchukue Onana wamfungie kambini na nini na nini. Wengine wakiwafuafua mambo bado ni mazuri.
Utabiri wako kwenye mchezo wa hapo baadaye?
Simba anafungwa kuanzia goli 3.
Ngapi?
Yaani Azam atashinda kuanzia goli 3 kwenda juu.
Kwenda juu. Shukrani sana.
Pamoja.